Huyu hapa UTOPOLO, mambo vipi?
Bwana safi kabisa ndugu yangu.
Haya, niambie hisia zako baada ya kuiona dakika 90 Azam FC wanakufa goli 4-1, lakini mchezaji wenu wa zamani FEI TOTO akiwaadhibu goli la kwanza kabisa.
Kwanza yule FEI TOTO yule kwanza Azam FC wamwangalia, jua huwezi kuwa na kikosi cha 200,000 alafu bebe kombe la Golden Nifa, haiwezekani shehe. Hii michuano inahitaji mwanaume aliyokuwa strong. Vidume sisi ndio tunaobeba makombe haya. Haiwezekani. Ndio maana hata ile ngao alivyobeba mtoto wa Mudi Mkwakwani Tanga, nikawa najiuliza na kikosi chake cha 200,000 hiki jamani, anabeba bebeje kombe mtoto wa Mudi? Nikasema huyu ipo siku atakuja kuingia kwenye 18. Na ndio maana ile tarehe 8 nilipomwona nimemwamba zile, nikaona nimeshamgudu liangali mbali akiwa bingwa mtetezi. Nikaona kombe linaelea lina mwenyewe, nikaona yes, hapa ndo mara pangu. Sasa yangu kimtaka ubaya bali umwekee kombe pale, umwambie bwana, hawa wanaume nyinyi, mwenye kikosi bwana aenda akamgusa, aya, Yanga utamtaka ubaya. Kwa hiyo tunashukuru Yanga sasa kombe lile, hata kombe lenyewe lina tabasamu, limeshakuja sehemu husika. Sasa tunaenda kuyaunganisha na makombe nje, maana makombe hapo Jangwani Afrika kombe lilikuwa kwa watoto wa Mudi kwenye zizi bovu, kwa hiyo lilikuwa linasikitika, lipo sehemu mbaya. Kwa hiyo kombe tumeshalirudisha nyumbani. Kwa hiyo naona sasa huu ni mwanga mzuri. Ngao yangu, FA ligi yangu, FA yote, makombe yote na kwenda kubeba msimu huu. Kwa pila hili nilomtandazia leo Azam funga madishi. Aya, sioni mpinzani huko mbele mimi.
Yanga wanajichanganya dakika 13, FEI TOTO anaenda kuwaadhibu kwa nafasi moja tu. Labda unazungumziaje?
Ndio maana nimekwambia FEI TOTO ukiangalia misimu yote tunapokutana na wafunga madishi, yeye anakuaga wa kwanza kuja kutuchokonoa sisi. Sasa unajua siku zote mimi huaga nachitaka na yeye kidogo acheze cheze, lakini FEI TOTO huyu huaga ananichokoza mimi. Huaga ananichokoza mimi. Sasa akishanichokoza sasa, huaga anasema la, kumbe wewe nakufananisha na dumu la petroli. Sasa unawamwagia mwagia wenzao petroli, mimi kazi yangu inakuwa ni rahisi kuja kuwalipua tu na kiberiti changu. Eh bwana, si unaona sasa amenifunga dakika 16. Ndani ya dakika 20 na tayari nishamrudishia goli zangu ngapi? Zikawa tatu kule. Kwa mbili za ziada. Unaona kwenye dakika kama ya mwisho mwisho unaelekea, wanasema naelekea kibla kule. Bwana we, Mzize mdogo wangu alikotoka striker la kimataifa kutoka Iringa kule Tanangozi. Mama akaenda akakamilisha, unaambia chuo cha elimu ya juu form 4. Pap, mtoto wa nane Azam FC nikampeleka kaendelee kufunga nani madishi kule.
Unawazungumziaje watu wanaomuita Chama mzee?
Nani anamzungumza kwenye assist ya goli la tatu kama sio la tatu la nne, imetoka kwa assist as Mwamba Lusaka kutoka kule Chama. Watoto wa Mudi watake sitake kwa Chama bado wanaumia. Sema sasa kwa sababu hawana pesa ndio wanakuambia ni mzee. We kwa pila lile ambao umeliona analiangusha, unaona kabisa Mwamba Lusaka huyu hapa. Assist kwenye goli la nne limetoka kwa Chama jamani. Kwa watoto wa Mudi bado wanaumia. Kwa hiyo tuwaambie wenye pesa ndogo wanasajili vile vya under 20, na ndio maana mpaka sasa hivi under 20 vinakwenda kushiriki kombe la nini? La kombe la shirikisho la watu waliofeli. Hakuna nyinyi waandishi wa habari, semeni kwamba kwenye watoto wa Mudi tangia waanzishwe, safari tunaona dunia inakwenda kasi. Mtoto wa Mudi tangia mimi nianze kukua nikiwa kama rais wa yote Tanzania, sijawahi kuona mtoto wa Mudi anacheza saa 8. Lakini safari kutokana na zidi kushuka kiwango, sasa hivi ndio mfananisha na Dodoma Jiji na IF, ndio maana anacheza saa 8. Yes, ile saa 8:30 ile kaka, wewe kumbe wewe hujasoma muda, ilikuwa saa 8:30. Wewe tatizo saa zenu nyinyi zinaenda upande upande. Ilikuwa saa 8:30. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kucheza mipira saa 8:30 jamani. Na ndio maana kulikuwa kunafikia kipindi sasa wanaita water break, anaenda kunywa maji kwa sababu anajipoza koo maana joto kali. Anacheza saa 8 usiku. Lakini TFF wako vizuri kwa sababu wamezingatia ile sheria. Serikali inasema mtoto kuanzia asubuhi saa 12 atakuwa arudi kwa wazazi. Kwa hiyo amechezeka saa 8 mpaka saa 10 najua saa 11 11 akijua kinazama mtoto arudi nyumbani. Na ndio maana ukiangalia alivyomaliza tu akaondoka. Sasa angalia, mimi nimebeba ligi, nimebeba ngao, nimebeba medali, mtoto wa Mudi kaamulia medali. Sasa kubeba medali bila kubeba kombe, hiyo sasa umebeba ilizi tu. Waambie na watoto wa Mudi, waambie naenda akajifunze Santana, ikiwezekana aje ajifunze kwangu mimi. Mwambie aje ajifunze na chukuaje makombe jamani, mtoto.
Umemwonaje Chama?
Chama ndo mchezaji ghali aliyesajiliwa na Yanga Afrika kuliko wachezaji wote kwa msimu huu 2024-25. Kwa sababu ukiangalia.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania.
Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.